Karibu tena mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa hizi za TV47 Matukio, nizidi kukutaarifu. Ikiwa ni njia ya kukabili visa vya unyanyasaji wa kijinsia, watekelezaji wa mradi wa barabara wa Horn of Africa Gateway kwa ushirikiano na Kanisa Katoliki Dayosisi ya Isiolo wameweka jitihada za kuhamasisha jamii kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia kupitia mikutano ya uhamasishaji na shughuli za michezo katika maeneo yanayopitiwa na mradi huo. Wanasema kuwa wanawake wamefanywa kipaumbele katika ajira za moja kwa moja zinazohusiana na mradi huo. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa hii kikamilifu.
Huku mradi wa barabara chini ya Horn of Africa Gateway ukiendelea katika kaunti ya Isiolo, mikakati imewekwa kuhakikisha kuwa haki za wanawake zimezingatiwa na kuongeza uelewa kuhusu unyanyasaji wa kijinsia.
So the celebrations today is to bring the community and the project together and have a sensitization session on and a small awareness session on GBV, sexual exploitation and sexual harassment, because we understood that we are working amongst indigenous communities where local women do not have a place or a role to even take workplace jobs.
Kupitia majadiliano na ushirikishwaji wa jamii, mradi huu unalenga kuimarisha kinga, utoaji taarifa na uwajibikaji wa pamoja katika kukabiliana na ukatili dhidi ya wanawake na wasichana.
We have several forms of sexual gender-based violence. Number one is rape. Two is sexual assault. Three is a physical assault. Four, we have a sexual advances or a denial of resources or opportunities.
Maafisa wanaosimamia mradi huu wanasema kuwa shughuli hizo zinajengwa juu ya misingi iliyowekwa awali ya kuwawezesha wanawake na kuzuia unyanyasaji wa kijinsia na vilevile kuhakikisha mazingira salama ya kazi kwa jinsia zote.
Zamani wamama kazi yao ni kukaa nyumbani tu peke yake. Hakuna mama anajitolea kwenda kufanya biashara ndogo ndogo kama hata kuuza mbuzi. Ni wazee ndio wanaenda biashara ya mbuzi wanaletea wamama 200 hivi. Lakini saa hii wamama wamejitolea wengi.
Kwa upande wake, Anne Wanjiru kutoka Dayosisi ya Kikatoliki ya Isiolo anasema ushirikiano kati ya kanisa na mradi wa barabara umefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kuelimisha jamii kuhusu hatari na athari za unyanyasaji wa kijinsia.
Sensitizing them and creating awareness for them to be accountable and to also assist in scaling down the GBV incidents.
Robert Gakure, TV47.